DS in the Morning. Good morning, karibu tena DS in the Morning. Mimi naitwa Vance 2. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram account ya Dozen Selection. Ebana, still bado Tanzania tuna majonzi makubwa sana kwa watu wote ambao ni washabiki wa sanaa hapa nchini Tanzania. Na hii inakuja baada ya kuondokewa na King of Freestyle, King Zilla, anaitwa Godzilla. Story imekuwa kubwa sana na kila mtu ameripoti kwa aina yake, lakini yote kwa yote bado ni majonzi sana kwa career. Sasa leo kupitia DS in the Morning nataka nikuletee story moja kubwa sana kuhusiana na collaboration tatu kubwa ambazo alizifanya King Zilla na zilimpa mileage sana nje na ndani ya Tanzania. Collab ya kwanza kabisa leo kupitia DS in the Morning ambayo alifanya King Zilla na kumpa mileage sana inaitwa Mkono Mmoja. Hii ni ngoma ya remix ya Chege na Temba pamoja na Wahuu. King Zilla alirap vizuri sana na watu walianza kumuelewa kwamba ni king wa freestyle kwenye ngoma ya Mkono Mmoja, na sasa hivi itabaki memory kwenye ngoma hiyo, na ilikuwa ni kolabo moja kubwa sana. Kolabo ya pili ya King Zilla ni kolabo alofanya na Mwasiti, ngoma inaitwa First Class. Hii ni hit song ambayo ina video kali sana. Ukienda pale YouTube ngoma ni ya Godzilla, lakini amemshirikisha Mwasiti na ni moja kati ya hit song ever happen hapa Tanzania. Kolabo nyingine kubwa ambayo ilimtangaza sana Godzilla ni ngoma yake binafsi pamoja na Makochali, ngoma inaitwa King Zilla. Hii ngoma bana ndani imezungumzia masuala mengi sana ya kijamii, mitaa pamoja na mtaa wake wa Salasala. Lakini kubwa zaidi ambalo amelifanya King Zilla ni kutangaza Salasala, lakini kubwa zaidi ambalo amelifanya King Zilla ni kutangaza mtaa wake wa Salasala, na kila mtu anaujua mtaa wa Salasala kupitia ngoma za Godzilla pamoja na freestyle zake. RIP Godzilla. Story ya pili ambayo inatingisha sasa hivi duniani ni kuhusiana na couple mpya kabisa ambayo imekuwa well introduced na TMZ. Mapaparazi wa TMZ wameweka wazi kabisa mchongo mpya kati ya Soulja Boy pamoja na Blac Chyna. Ni kwamba sasa hivi Soulja Boy rasmi ndo shemegi yenu kwa Blac Chyna, na huu mzunguko umekuwa mrefu sana, lakini mapaparazi wa TMZ wameufuatilia kwa takriban wiki mbili na wakabaini kwamba ni couple ambayo inasumbua na itakuja kusumbua mwaka huu 2019. Chanzo cha habari kinadai kwamba couple hii ilishiriki pia kwenda pamoja kwenye tuzo za Grammy 2019, lakini walipoulizwa kuhusiana na mchongo huu mara kwa mara wamesema wamekuwa ni marafiki wa karibu kabisa. Mamake Blac Chyna amekuwa against kabisa na Blac Chyna, amedai kwamba mtoto wake anatakiwa kubehave na kama inawezekana awarudishe watoto wake wawili ambao wamezaa na Tyga pamoja na Robbie Kardashian kwa baba zao ili awe free kuendelea na michongo mingine kibao. Baada ya kushinda tuzo ya Grammy album bora ya hip hop mwaka 2019, sasa hivi utamwona tena Cardi B akiwa na DJ Khaled kwenye collaboration ambayo sasa hii inaweza kuchukua nafasi kwenye collaboration ambazo zitakuwa ni kali sana. Yani collaboration ya mshindi wa tuzo za Grammy pamoja na DJ mkubwa kabisa ama Hustler of the Year wa mwaka jana kupitia BET Music Awards. Good enough ni kwamba wameonekana pande za Los Angeles wakiwa na shooting ngoma yao mpya, na ikumbuke kwamba DJ Khaled alishawahi kuposti video akiwa na propose kumuoa Nicki Minaj. Ilikuwa ni back days, lakini sasa hivi inaweza kutafsiriwa kwamba uchizi wa kati ya Cardi B pamoja na DJ Khaled unaweza kuwa ni umetaking over. Inaweza kuwa ni dongo pia kwa Nicki Minaj. I don't know. Umeipata fresh kupitia hapa DS in the Morning.
You know, they told me that I could never get Cardi B on my album. They told me that I could never.
Who the fuck said that?
They said, because you won a Grammy, I can't get you on my album.
Who said that?
I said, why wouldn't I, like,
This is right after the Grammys. This video.
right after the Grammys. Congratulations.
Thank you.
You deserve it.
I've been doing this song since I was pregnant,
Nah, you've been doing your thing, girl.
man.
Yo, they said I couldn't get a Cardi B on my album. Vocals been in.
Oh, shit, what the fuck?
Oh, I'm sorry. We filming.
This shit is dangerous.
Drake ameonekana ni mtu humble sana mwaka huu 2019 baada ya kukubali kwamba Kanye West alishiriki vizuri sana kumtengeneza Drake mpaka mahali alipo sasa hivi. Na hii yote imekuja tu baada ya mixtape ya Drake ambayo inafahamika kama So Fast Gone kutimiza miaka 10, na Drake ametoa big shout outs pia kwa watu wengi sana kama vile Trey Songz, Noah 14 ambaye ni producer wake pamoja na watu wengine wengi tu kwa kukamilisha mchongo mkubwa sana wa safari yake ya maisha yake kimuziki kule Marekani. Michongo imezidi kuwa mizuri sana kwa wasanii mbalimbali kutoka Afrika. Tumeona Davido from Nigeria alifanya kitu kikubwa sana London, na tunataka tuone tena Wizkid collaborations za shows ambazo amepewa mwaka huu 2019, tutaona atakachokifanya. Lakini good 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 news ni kuhusiana na Mr EAZI.
Mr EAZI bana anakimbiza sana na ni msanii kutoka kule Nigeria. Jamaa amesikilizwa kupitia mitandao ya kusikilizia nyimbo duniani zaidi ya mara milioni 130 kwa siku 90 tu, na hii ikiwa ni mixtape yake volume 2 ambayo inafahamika kama Lagos to London, ambayo inakuwa ya kwanza kusikilizwa mixtape kutoka Afrika kwa muda wote. Mchongo huu wa DS in the Morning umeruka kwenye duka la kisasa zaidi la kuuza nguo za kiume, za kike pamoja na za watoto. Duka hili linaitwa TM Classic, liko Mbezi Beach, Shamo Tower, ghorofa ya kwanza. Mimi naitwa Vance 2. Tupatane pia kwenye michongo mingine mingi tu hapa Dozen Selection. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram Dozen Selection. Have a good morning. DS in the Morning.